Dakika 17 ndizo ambazo zimesalia kabla ya saa 1 asubuhi. Asante kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti. Mie ni MelodySinzore. Baadhi ya magazeti yamechapisha stori zipi Alhamisi hii ya tarehe 16? Daily Nation: ni furaha, ni shangwe na mbwembwe kwa kina nani? Wafanyikazi wa serikali, walimu wakiongoza shangwe hizi. Pay boom for civil servants teachers. Gazeti la Daily Nation linasema kwamba huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa anajiandaandaa kuondoka, basi kuna review na kuna budget ambayo inatolewa 15 billion pay rise for hiring new teachers na kuongeza mshahara walimu. Walimu mko wapi? Hapa kuna pesa zenu. Unaambiwa kwamba mmeongezewa pesa, kuna bajeti yenu inaongezewa 15 billion, bilioni 15. Kuna walimu ambao wataongezewa mshahara na kuna walimu wengine ambao watapata ajira ambao walikuwa hawajapata kazi. Wengine ambao watafaidi ni kina nani? Judiciary. Mahakama wanafurahi pia, wanapata nyongeza ya pesa 14.66 billion. Infrastructure, ukipenda miundo msingi, inapata nyongeza 32.5 billion. Security, wizara yetu ya usalama wa ndani nchini, Ministry of Interior and National Coordination, inapata 40.89 billion. Yani kwamba hapa ni mbwembwe tu, pesa zinaongezwa. Lakini ukisoma gazeti hili katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 7, wanasema ndiyo sasa hivi watu watafurahi, lakini serikali itakayoingia ndio itaumia, kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaachia mzigo serikali ambayo itakuja baada yake. Jisomee mwenyewe katika ukurasa wa 7. Na kwenda kwa siasa kidogo, ukurasa wa 4 na wa 5. Ukurasa wa 4, Naibu Rais William Ruto yuko Mlima Kenya. Ruto takes on Odinga allies in Mount Kenya region. Anawaambia kwamba eti msipotoshwe na msidanganywe. Anasema kwamba tumieni akili zenu katika kupiga kura. Ruto anasema kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ndiye ambaye alikuja na akaharibu Jubilee. Sasa anawaambia wakazi wa eneo la Mlima Kenya, mliona tulivyokuja tukatembea na Uhuru, tukaomba kura zenu, tukapata kura. Leo hii akaja mwingine tu alafu akaboronga, akaharibu. Msiruhusu kudanganywa. Na katika ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation, The Right Honorable Raila Amolo Odinga yuko Mombasa. Gazeti linasemaje? Coast ODM leaders snub Raila rallies. Eti kule Mombasa nako viongozi wa kule hawampokei Raila Amolo Odinga vizuri, hawatokei kwenye mikutano hiyo. Jisomee taarifa hizo katika ukurasa wa 5 uzielewe zaidi. Kuna taarifa za kuhuzunisha sana msikilizaji, namaliza nazo ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Kifo cha mwalimu wa Buruburu High School. Weekend of fun in Diani turns tragic for teacher. Kuna mwalimu wa Buruburu Girls hapa Nairobi ambaye wikendi hii alikwenda Diani pamoja na rafiki zake kule South Coast kwenda kufurahia. Ajabu ni kwamba Jumapili asubuhi mwili wa mwalimu Nelson Osianda ulipatikana kule kwa swimming pool ukiwa unaelea. Wazazi wanasema kuna glasses ambazo zimeonekana, kuna matone tone ya damu, lakini rafiki zake waliokuwa na yeye eti walitoka hotelini mapema wakisema kwamba amedrown. Sasa wazazi wanasema no, tunafaa kujua what really happened. Dada yake anaelezea, anasema tunafaa kujua tatizo lilitokea wapi, ilikuwaje mwalimu Nelson Osianda mwili wake umepatikana ukielea kule kwa swimming pool. Rafiki zake wakatoka hotelini na mapema a day before, wakaamua kucheck out on a Sunday morning. Kuna tone tone za damu zilizoonekana na tunaambiwa kwamba alidrown. What happened? Ilikuwa ni weekend tu, alikuwa amekwenda kwa have fun na rafiki zake.
Tuangazie Standard, headline ya Standard, Ministry clears barrier to university dream careers. Wajua kwamba mara nyingi utapata tunahitajika, hata sisi tulipokuwa shuleni, wewe unataka kufanya pengine utangazaji, lakini unaulizwa math ulipata nini? Ati kama ulifail math you miss your career. Sasa mambo ni tofauti. Wewe unataka kufanya mambo ya lugha, linguistic, haulizwi mambo ya hesabu, wanaangalia Kiswahili na Kizungu ulipata nini. Yaani mambo yatabadilika pakubwa. Wakenya ambao ama wanafunzi ambao wangekosa career zao sasa watakuwa na nafasi ya kipekee. Kuna mabadiliko makubwa. Soma mengi kwenye ukurasa wa 4, hasa hapo kwa maths. Math ilikuwa inafanya hata watu wengine waende university. Just because you failed maths, you miss going to campus. Soma mengi ukurasa wa 4. Tuliyochambua kwenye gumzo ukurasa wa 7 gazeti la Standard, no entry for Miguna again.
Wakili anasemaje? Lawyer says Air France received instruction from Kenya not to fly him to Nairobi. Shirika la ndege la Ufaransa liliambiwa msimlete Nairobi, mjue kule mnampeleka Miguna. Ukurasa 7, soma mengi zaidi. Lakini kunazo taarifa ambazo zitakujuza mengi kabisa kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili. Teens to get COVID-19 jabs as Kenya yet to hit target, kwamba hatujafikia malengo yetu ya kutoa chanjo kwa Kenya. Sasa vijana, inasemekana kwamba vijana wadogo pia watapewa chanjo ya COVID-19 katika harakati za kutaka kulenga 10 million Kenyans kupata vaccine ya COVID-19 kufikia mwisho wa mwaka. Itawezekana? Inasemekana hawa vijana wadogo wataweza kupata vaccine ya Pfizer ambaye inasemekana kwamba inashughulikiwa kuweza kuhakikisha Wakenya wengi wanapata chanjo ya corona.
Gazeti la Taifa Leo kwa dakika moja. Mchujo wa mtia Raila baridi. Mchujo wa mtia Raila baridi. Taarifa zilizopewa kipaumbele. Kiongozi wa ODM ahofia watakaoshindwa kwenye uteuzi watahamia vyama vingine.
Okay.
Eti watakaoshindwa kwenye uteuzi watahamia vyama vingine. Atea. Sema naam.
Naam.
Katika ukurasa wa 9, utamu wa Taifa Leo
Naam. Naam.
ni dondoo.
Naam.
Tosha, asante. Huyu mtu ameamua kula vitu zake, lakini kumbe anakula vitu yake mahali pabaya. Tuko wapi? Tuko Mombasa Majaoni. Jamani, bodaboda atupwa nje kwa kutafuna mogoka huku ibada ikiendelea. Sasa ibada eti ilikuwa inaendelea, Brazameni akaja, akaketi kule nyuma kabisa, mkononi amebeba kifurushi fulani. Hamna mtu ana wasiwasi naye, pasta mahubiri anaendelea. Mara anafungua kifurushi chake, anatoa vitu zake, anatupa mdomoni.
Anachonga tu. Anachonga tu.
Pasta anaangalia anashindwa.
Huyu mzee.
Excuse me, wait a minute.
Unakula niko church?
Ndugu, unakula nini? Wakiangalia, ndugu yangu anasikiza mahubiri huku akiendelea kula mogoka.
Ako juu ya gomba.